Tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki anasema, jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Humphrey ambaye ana miaka 32 na anasema kwa hivi sasa niko Gilgil. Naomba mnipatanishe na mke wangu Purity ambaye ana miaka 22 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu last Tuesday juu yeye anataka kutafuta kazi mahali mbali na tunapoishi na mimi sikubaliani naye. Alitoweka na kwenda Nakuru na ningependa arudi nyumbani. Her phone number is, akanipatia phone number yake pale. Please Gidi na Ghost, help me save my marriage. Wow, okay, huyu ni Humphrey anataka tuweze kumsaidia kuokoa ndoa yake kwa sababu huyu mke wake anataka kazi, anatafuta kazi mbali na yeye, na yeye apendelee hiyo, na tayari ametoroka pale. Kwa hivyo Humphrey, nakupigia simu. Shika simu yetu ili tusikie hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia.
Enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo tutamtafuta Humphrey. Hello Humphrey,
Yes,
unanipata?
nakupata.
Hebu tueleze ni nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mke wangu tumekuwa kwa ndoa for like 2.5 years now.
Hebu ongea kwa sauti ama simu yako ina shida.
Halo?
Unanipata?
Nakupata.
Weka simu karibu na sikio ili tukupate vizuri, karibu na mdomo, sorry, ile mouthpiece.
Okay, nakusikia. Sasa tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 2.5 hivi sasa.
Miaka 2 unusu.
Lakini tumekuwa na changamoto, tumekuwa tukikosana most of the time. Sasa hata this year tulikosana mwezi wa nne, nikamkosea, nikampiga, akaenda nyumbani Western tukiwa huko Nakuru. Sasa ndio sasa akarudi mwezi wa sita nikiwa nimepata kazi na huko Gilgil. Tumekaa pamoja hizo tena hizo miezi 3.
Alikuja Gilgil.
Sasa tukawa tunakaa na yeye huku sasa. Sasa tena ndio tumekuwa tukisukumana tukizozana kidogo kidogo, mara huwa anataka kwenda kazi nini nini. Kwa hiyo kitu tu hivyo, na mimi sitaki aende mbali. Nikawa namwambia kaa ni kazi si atafute karibu na pahali mimi niko, afanyie yako kazi ndio tujue kaa tunaweza kusaidiana tukae pamoja. Hii miaka pia kusema yeye anaenda kukaa mbali, mimi nakaa mbali. Sasa nikawa amekasirika na hiyo maneno. Hata nimembeleza, nikamjaribu kumbembeleza kwa simu jana, akaja, alikuja jana na nikaona alikuja na hakuja na mtoto akamwacha huko, so nikaona tena nikaa tutazozana mimi, nikamwachilia tu akaenda. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua msimamo wake, kama anataka kurudi akae hapa ama ameamua anaenda. Juu venye nilimuongelesha jioni yake after ameenda, akaniambia yeye arudi. Sasa nielewi.
Oh, kwa hivyo vile aliondoka alisema yeye arudi.
Ndio sasa simuelewi kabisa.
Na vile ulimleta hapo Gilgil, umekuwa ukimshughulikia mahitaji yake yote, hata ya mtoto.
Mimi nawasimamia na provide.
Uko sure ndugu yangu? Kwa sababu vile anazungumza anasema anataka kupata kazi, huenda anatafuta kazi kwa sababu haumshughulikii kile ama yale mambo yote ambayo anahitaji.
Yeye anaelewa situation ya kikazi yenye tuko, si ati haelewi, si ati hiyo kazi ya niko nayo ni ile permanent, ni ile ya kupata kukosa. But sasa mimi nilikuwa nataka akae hapa atafutie kazi hapa. Yeye hata kama ni kazi atafutie hapa. Sasa akikaa hivyo mbali anamaanisha hiyo ndio kitu inanishangaza.
Leo ni mbali wapi? Nakuru.
Sasa ameenda Nakuru.
Na wewe uko Gilgil. Kwa hivyo wewe unataka atafute tu kazi hapo Gilgil wala sio Nakuru.
Na pia nataka kujua kama anamaanisha kweli akuji, juu pia unajua kuna changamoto, kuna mabishano, kuna venye watu wengi wakuwa hawataki nikae na yeye.
Watu wa kwao pia wataki ukae na yeye. Na
So pia yeye nikaa
umeoa rasmi ama ni come we stay?
Huyu msichana kwa kusema kweli, watu wakwao wananijua, nishaikuwa huko, lakini sikuenda kujitambulisha, nilikuwa huko sababu ya matanga.
Kwa hivyo ni come we stay. Umeenda tu matanga, hujaenda kujitambulisha officially, si ndio?
Officially.
Officially bado.
Kubali tu ndugu yangu, hakuna shida. Watu huwa wanaanza hivyo. Usikuwe na wasiwasi kwa sababu unaogopa kusema mnaishi tu bila kujitambulisha ama kutambulika kwao. Lakini unasema watu wa kwao pia wataki. Kwa nini watu wa kwao hawataki uishi na huyu msichana?
Alisema nilimuoa akiwa mdogo, walikuwa wanataka aendelee kukaa kwao, sijui ni vile mambo tu mingi.
Oh, ulimuoa ukiwa mdogo, kwa sababu naona na miaka 22 na unasema mmekaa na yeye miaka 3. Kwa hivyo ulimchukua akiwa na miaka 19. Okay. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kuongea na huyu msichana uone kama atarudi aishi na wewe na atafute kazi hapo Gilgil.
Nilikuwa nataka hivyo.
Na mipango ya kwenda kumwoa rasmi kwao hiyo umeweka?
Hiyo kwa kusema kweli, kulingana tu na situation hiyo, mpaka igoje jua hata mimi mwenyewe tu bado kuna venye bado
Okay. Kwa hivyo unataka kuishi rent free, eh? Unataka kuishi bure.
si bure, lakini ni kujipanga ndio, lakini mpaka nipate venye nitasimama, sijasimama.
Haya. Shikilia hapo basi tumtafute anaitwa nani? Purity, eh? Na ni shabiki, eh?
Unajua ni shabiki
Kwa hivyo anakusikiza.
club.
Haya. Shikilia hapo kidogo tumtafute ili tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Haya. Endelea na patanisho na tunajaribu kupatanisha Bwana Humphrey na mpenzi wake ama mke wake in quotes, ambaye anasema anataka kutafuta kazi mbali na yeye. Yeye ako Gilgil, mwanadada tayari amehamia kule Nakuru, na anasema amejaribu kumshawishi kwamba aweze kupata kazi pale Gilgil, lakini imeshindikana. Kwa hivyo alikuwa anataka kujua msimamo wake, mambo iko vipi, atarudi Gilgil ama itakuwaje pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Purity ili
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
waweze kupatana na Humphrey. Kwa hivyo Humphrey, naomba uweze kushika simu yetu ili muweze kupatana.
Purity.
Hello.
Hey, Purity.
Hello.
Hey, habari ya leo?
Mzuri.
Purity, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Bibi.
Purity, unashangaa wewe ndio tunakupatanisha asubuhi ya leo.
Ai, hapana zizi, ai zizi. Ah.
Karibu sana. Umeamkaje asubuhi ya leo?
Nimeamka poa.
Umeamka poa, eh?
Nimeamka poa. Eh.
Sasa Purity, kuna mtu ameweka radio hapo. Wewe ndio umeweka radio ama ni Humphrey? Humphrey, zima radio Humphrey tafadhali.
Ah.
Ya.
Zima radio tafadhali.
Ah.
Zima radio, zima radio, zima radio. Ushazima. Sasa wewe umeweka radio juu, umeogopesha hata nani? Umeogopesha Purity amekata simu. Eh? Wakati unapatanishwa usiweke radio tafadhali.
Ya.
Hata nasikia bado umeiweka.
Mimi sina radio actually.
Na basi simu yako umeweka speakerphone kwa sababu kuna echo.
Haina speaker.
Na umeweka headphone? Umeweka headphone?
Iko tu sawa, sijaweka anything.
Tunasikia echo ndugu yangu bana. Hiyo echo unajua huwezi patanishwa na hiyo echo.
Hala.
Zima radio, usiweke headphone, usiweke speaker. Umetoa? Bado tunasikiza echo.
Hakuna kitu nimeweka.
Na Purity pia amekata simu, ni kama amesikia ni wewe.
Please enter your password followed by the pound key.
Haya, wacha tumtafute Purity tena.
Thank you.
Amekata simu yake. Purity.
Hello.
Purity unanipata?
Eh.
Sasa Humphrey anasema wewe umekataa kupata kazi karibu na Gilgil na umehamia Nakuru. Sasa ningependa kujua msimamo wako ni gani sasa?
Acha hizi maneno bana.
Ehe. Shida iko wapi?
Mimi niko poa tu huko, mimi nafanya tu kazi yangu.
Oh, wewe tayari uko na kazi hapo Nakuru eh?
Mm?
Oh, tayari uko kazi, ulipata kazi Nakuru eh?
Nina hustle tu, si permanent.
Oh, una hustle hapo Nakuru.
Mm.
Kwa hivyo na mambo ya kuishi karibu na yeye ama kuishi na yeye, hiyo unasemaje?
Mm.
Ha? Purity.
Hey.
Purity.
Hello.
Unanisikiza?
Eh.
Kwa hivyo kuishi na yeye unasemaje? Ama huyu jamaa hajakuoa, huyu ni mpenzi wako tu. Eh? Purity. Ai, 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 ai. Hii itakuwa ngumu hii. Purity. Purity amekata simu tena.
Anafanya nini huyo?
Sijui anafanya nini na ameelekea ngoma ya Undertaker. Si ile ya kuzika watu hapa hivi. Humphrey,
Yeah.
huyu mke wako ako serious kweli vile ana behave?
Ni kama hayuko serious.
Kwa sababu anasema yeye yuko kazi hapo Nakuru na anafanya vibarua vibarua.
Ana hustle.
Ana hustle.
Hayuko serious. Juu hata jana wenye tulikuwa na yeye alikuwa ananiambia arudi huku. Sasa simuelewi. Alafu pia nikaa ameogopa kuongea juu ya watu wenye ako nao around.
Oh, ako na watu hapo karibu.
Saa imemshinda hata kuongea.
Uende ikawa yuko kwa mwanamume mwingine.
Si mwanaume, ni mamake mdogo.
Oh, mamake.
Aliniambia ako kwa mamake kidogo, so ako hapo na hao watu wa kwao wengine.
Kwa hivyo haushuku kwamba labda yuko kwa mwanamume mwingine.
Sasa nashinda kama angekuwa kwa mwanaume mwingine jana angekuwa huku kweli.
Nakuuliza tu wewe mwenyewe haushuku chochote eh? Kwa hivyo uko sawa.
Hapo siwezi sema, siwezi mwekea, lakini yeah.
Okay, lakini unasema jana alikuwa hapo, lakini hakukuambia kama anataka kurudi kuishi. Okay. Na mbona usifanye hivi ndugu yangu? Kwa vile huyu mwanadada tayari anasema yeye anataka kufanya kazi na amechagua Nakuru ndio labda anataka kufanya kazi. Na Nakuru na Gilgil ni dakika ngapi? Kutoka Gilgil hadi Nakuru dakika ngapi?
1 hour.
Naona
Ni 1 hour.
1 hour. Yes, ni 1 hour.
Gilgil mpaka Nakuru.
Yes.
1 hour si nyingi, anaweza kuja kukutembelea.
No, ni kama hataki huku kabisa. Yaani nilitumia tu tricks zangu tu ndio akafika. Hataki. Kwa sure hataki.
Hataki kuishi Gilgil tuseme hivyo.
Hataki.
Na mbona msielewane basi wewe uende utafute kazi Nakuru?
Kwa ufupi pia unajua nilikuwa nataka kujua msimamo wake tu complete. Juu alikuwa ameniambia tu hata ni kulingana na yeye tu venye anaona ni kama hataki kurudiana na mimi. So ndio nataka kujua tu msimamo wake.
Oh, kwa hivyo wewe unaona pia ni kama hataki kurudiana na wewe. Okay, vile anaongea na vile ana behave eh? Okay. Ni bado ni msichana mdogo wa miaka 22, kwa hivyo huende ikawa labda hata bado hajafanya uamuzi yote, hata ingawa tayari mmeishi na yeye na hata mna mtoto. Umesema mna mtoto ama watoto?
Kona mtoto.
Mtoto mmoja. Na alienda na huyo mtoto.
Ameenda naye.
Okay. Haya, hebu shikilia hapo tena ni mtafute kwa mara ya mwisho. Tusikie msimamo wake ama kama labda amesonga kando anaweza zungumza
Please enter your password followed by the pound key.
ili waweze kupatana na Humphrey. Kwa hivyo tutamtafuta Purity mara nyingine tena na tuone kama wataweza kupatana na bwana Humphrey.
Thank you.
Hello?
Purity,
Yes.
unataka kurudiana na Humphrey ama ushamwacha? Ushamwacha?
But see, I'm not ready for marriage.
Oh, you are not ready for marriage, eh?
Yes.
Bas, hiyo ndo tulikuwa tunataka kusikia peke yake, Purity. Unajua umetuweka pending, tunashangaa kwa nini uongei, kwa nini hutaki kusema. Kwa hivyo ujumbe wako ni kwamba hauko tayari kwa ndoa, eh?
Siko tayari kwa ndoa.
Okay, bado wewe ni mdogo na kuna mambo ambayo ungependa kumalizia malizia, eh?
Yeah.
Ah, okay. Hiyo ndo tulikuwa tunataka kusikia peke yake. Sasa unajua sisi tunakutafuta, tunakutafuta, tunashangaa kwani Purity anatuchenga namna gani? Eh?
Yeah.
Kwa hivyo
Yeah, mimi sikujua inaweza nifanyikia kwa sababu mimi nasikizanga.
oh, bado ulikuwa umeshtuka, unashangaa wewe ndio patanisho imekuangukia leo.
Eh.
Patanisho inaweza pata mtu yote. Mtu yote. Unaweza shtukia wewe ndio unapigiwa simu asubuhi. Okay. Kwa hivyo Purity tunasema tuambie Humphrey aelewe kwamba wewe uko tayari kukaa kwa ndoa, eh? Si kwamba ati upendi Gilgil, eh?
Pardon?
Unasema wewe uko tayari kuingia kwa ndoa, sio eti haupendi kukaa kule Gilgil, eh?
Eh, me I'm not ready for marriage.
You are not ready for marriage. Haya, Bwana Humphrey,
Yeah.
ulikuwa unataka kujua msimamo wa Purity, eh?
Eh,
Na umesikia mwenyewe
aha.
amesema she is not ready for marriage.
Hayuko ready.
Hayuko ready for marriage.
So anamaanisha ni ama kabisa ama ngoje ama nifanye kazi.
Ah, muulize, yuko hapa, muulize.
Puri. Puri.
Na wewe kwa nini umenipeleka Radio Jambo?
Na wewe ni shabiki tu pia sasa hata wewe uelewe. Unapendanga watu wakipatana. Sasa hiyo pia wewe ni shabiki uelewe sio
Lakini tungeongea, kwani ni maski ingenipeleka Radio Jambo?
Haina shida, haina shida tu, ilikuwa saa tupatane. Si hata sisi tunapenda kusikiza wengine sana, si imetupata tudu na imeshindikana pande yetu si wenyewe. Si at least Wakenya watusikie tujue kama tutaelewana mami.
Mimi
Halo.
Alikuwa nasema.
Sasa unaamuaje? Eh?
Mimi kusema kweli mimi siko ready.
Halo. Ah, si rahisi aje, uko ready ama si rahisi?
Nini?
Eh? Hauko ready ama si rahisi?
Nini?
Nakuuliza unarudi? Oh, so ni mambo tuna mtu kujipanga sasa. Halo.
Nakusikia.
Na venye tumekuwa na wewe jana umeniambia aje? Eh? Purity.
Okay.
Okay.
Haya, Humphrey, Purity amekata simu.
So, yeah. Ah?
Purity amekata simu na nafikiri kwamba ujumbe tayari amekupatia.
Yeah.
Wewe ulikuwa unataka kujua msimamo wake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Amekwambia yeye hayuko tayari kwa ndoa.
Okay. Ni sawa, acha tu niendelee.
Na inaonekana ni kama bado ukuja hiyo kitu hujakubali, eh?
Mimi unajua sijakubali juu baadaye huyu anafanya tu hivyo, tumekuwa tukikosana akiniambia yuko, tumekosana mara mingi akiniambia yuko ready kwa ndoa, tena unapata amekaa kwao mwezi mzima, mmeelewana, amerudi, mnakaa miezi, mkikaa miezi kaa 3, 4, 5, tena ndio huyo tena mambo hivi hivi, mnakosana hivyo. Sasa hii ndio na for the first time tu ananiambia sasa yuko ready kabisa. Sasa ndio nashindwa anataka aje.
Lakini Humphrey, wewe umekuwa ukisikizanga patanisho, si ndio?
Yeah.
Na simekuwa nikiwaonya muachane nao wasichana wa 20, 21, 22. Mwache wa enjoy maisha kwanza jamani.
Wewe sasa msichana wa miaka 22 unataka kumharakisha kwa ndoa na baada hajaona maisha vizuri.
Sasa hii
Sivyo nilisema uanze miaka 23, 24 pale kuendelea. Hata 23 umejaribu sana.
Sasa Gidi, hii maisha ya siku hizi iko na utamu gani? Yeye nilishamtoa akiwa mdogo, tumekaa hizi masiku. Si avumilie tukae. Sasa akitaka sema saa hii ndio nimemleta, mimi ndio nimemleta hapa Nakuru.
Kwa sababu na kuelewa,
Akisema saa hii ndio anataka aone town, surely itampeleka wapi na hii maisha ya saa hii?
na ndiyo maana
Na ilasi aje.
nakuelewa Bwana Humphrey, lakini kumbuka wewe tayari umekomaa, ndio maana unaelewa. Yeye bado haelewi hayo mambo ambayo unasema kwa sababu bado hajakomaa, unaelewa? Wewe nayo tayari umekomaa kwa sababu wewe naona una miaka 32. Yeye ana miaka 22, hajakomaa.
10 years difference.
Ingekuwa ni msichana wa miaka 26, actually mimi ningekushauri tafuta wa 26 hapo. Huyu wa 22 bado hajakomaa. Tumesikia vile anakatakata simu yetu, hata vile anaongea. Hajakomaa. Najua unampenda, tayari mna mtoto, lakini itabidi labda kama ni kuvumilia ungoje akomae, ama labda ujaribu kumshawishi kwa njia nyingine.
Huyo akisema sasa ni ningoje, anataka ningoongeze miaka ngapi? Anataka huyu ako na mahesabu zake.
Huyu sahi,
Sasa nikisema nimungojee, alafu ananiambia ati aliniambia jana maybe akishafika 30. So akishafika 30 hiyo ni in the next 8 years surely.
akifika 30 wewe utakuwa 42.
Sasa surely
Utakuwa 40.
mimi ningoje.
Utakuwa unaangalia retirement.
Ah, jamani.
Humphrey, sisi tunawaambiaga hapo ukweli, hawa wanadada wadogo bado hawajakomaa, na si kwa ubaya, lazima uelewe.
Yeah.
Unaona vile wewe unajielewa, wewe uko tayari kukaa kwa ndoa, uko tayari kuoa, na yeye bado. Ndio maana anakuchenga chenga, na ndio maana bado mnasumbuana baada ya miezi 3, miezi 4. Itaendelea hivyo hadi siku ile mtakosana kabisa, as long as bado hajakomaa. Unanielewa?
Kwanza venye saa hizi siku venye nimemweka huku leo, hata saa simu ata block. Huwa ana block akikusikia. So hata venye nikaa nimemweka patanisho ataniblock.
Anyway, itabidi tupatie wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri zaidi. Labda kuna mtu ambaye pia amepitia shida kama yako na aliweza kupata usaidizi.
Okay.
Ni sawa?
Sawa.
Haya.
Okay.
Pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Kwa hivyo ningependa wanajambo waweze kupatia huyo.